Na mtazamaji wa Kahoza TV, karibu kwenye media yetu pendwa hii ya Kahoza Media, tuweze kupata zile updates ambazo zinaendelea kutufikia ama tunakuletea updates ambazo pengine hujazipata. Na mimi ni Star Kahoza, karibu katika media yetu hii hapa pendwa. La kufanya ni kusubscribe, like, share na kucomment. Leo bana, niliwahi kusema huu mwaka ndo anguko la Nyadundo. Sio maneno yangu, ni maneno ya H Baba. Nini kimejiri na nini kinaendelea? Kaa sambamba, twende sawa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa H Baba ameposti na kusema kwamba niliwahi kusema huu mwaka ndo mwaka wa mwisho ama ndo anguko la Nyadundo, kufuatia kile ambacho kinaendelea baada ya Harmonize kugombana ama kumpiga vibaya sana Baba Levo wakati wakiwa kasino. H Baba ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na nukuu ya kwamba niliwahi kuambia kwamba huu mwaka ndo anguko la Nyadundo, haiwezekani unagombania shilingi milioni 3 mpaka milioni 5 ukiwa kasino, unategemea nini? Ni maneno ambayo kufupi nimenukuu, lakini ni maneno ambayo ameandika H Baba katika ukurasa wake wa Insta story yake, katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa maneno mengi yamezuka, komenti nyingi zimezuka miongoni mwa mashabiki kufuatia kile ambacho kinaendelea. Harmonize mwenyewe ameshindwa kwenda kufanya show yake nchini Sierra Leone kufuatia madai ya kwamba baadhi ya washiriki wake ama baadhi ya group lake kutoka Konde Gang wamekosa visa akiwemo mchumba wake. Sasa ameomba msamaha mashabiki. Nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinazidi kuzua utata juu ya Harmonize. Je, ndo kupotea kabisa kwa Harmonize au ndo inakuwaje? Mpenzi mtazamaji, una maoni gani juu ya kile ambacho kimeandikwa na Baba Levo? Kwa sababu amesema wakati mwingine sitanyamaza bali nitachukua sheria, na kutweet akisema kwamba kabla ya Ijumaa Harmonize basi tutafika mahakamani. Nafikiri ni kitu ambacho ulikuwa unajiuliza kwamba imekuwaje. Sasa Harmonize na Baba Levo wamefikia pabaya. Sasa kufuatia hilo, H Baba naye akashindwa kunyamaza, akamlipua vibaya mno Harmonize kwa kile ambacho alikifanya kwa ndugu yake Baba Levo. Nimekuwekea comment hapa ambayo inasema kwamba niliwahi kuambia mwaka huu ndio mwaka na anguko la Nyadundo. Hivi kweli Nyadundo wa kugombania milioni 3 mpaka 5 kasino anataka kumpasua Baba Levo kisa kapewa hela na tajiri kama msanii wangu. Kwa kuwa ombaomba mshaurini arudi WCB na chini, za chini kafirisika na pale ambapo alipotangaza mwenye nyumba anadai kodi yake. Sasa una maoni gani juu ya hichi ambacho amekiandika H Baba? Mimi ni Stanley Kahoza, Mr Analyst, nikuletea uchambuzi wa taarifa zote hapa hapa kupitia Kahoza TV. Sasa la kufanya ni kusubscribe na like, share na comment, then to follow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Kahoza TV. Basi utakuwa kwanza kupata taarifa zetu. Asante na karibuni tena.